Usibanduke pale. Amen. You know, nimetabiria your sister jana usiku akalia machozi. Your sister. Nimemtabiria, nimemwambia, tukaongea nikaona msafara mkubwa wa wedding. Nikamwambia Sheila, my sister, naona harusi kubwa mbele yako. Akapiga nduru akasema, "Pastor, hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu, sijui nini kilitendeka." Nikamwambia itafanyika kwa jina la Yesu, and I know itafanyika, itafanyika. Hata wewe ulikuwa na maono ya ndoa ya harusi kubwa, shetani akakucheza ukafanya ile ya kufanyiwa wimbo na zile vidudu vya usiku. Sikiza nikwambie, utaifanya wazi na tutakuimbia kwa jina la Yesu. Unajua shetani alidivert. Amen. Ukawa na maono ya harusi, ukakujiwa usiku, mkitembea pale tule kwetu inaitangwa ngili, ndio yaani ndio washahidi. Alo, eh? Katika shetani akaanguka naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka sasa useme sasa, nitarejea katika neema ambayo inapaswa kunibeba nifike mahali nafaa. Unapofanya hivyo, Bwana ataonekana kwako katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Pate Yesu makofi tena. Nikimalizia, kama utaki anga yako iingiliwe na adui, jaribu uombe sana. Sema uombe sana. Number 2, jaribu uendelee kuwa connected. Juu ukiwa connected, sijaona Yesu mahali ameenda mlimani kufast juu ya kipofu, juu ya mgonjwa, sijaona. Yesu alikuwa anasema kwa mamlaka, toka, na kuamurisha toka, na roho inatoka, watu wanabarikiwa. Yesu alikuwa anaenda mlimani kuchukua power. Na hiyo ndio kitu watu wanafaa wafunzwe, Pastor Ezekiel. Pastor Ken, watu wafunzwe. Kwenda mlimani si kuombea kitu ingine. Unaenda mlimani uombe uwe na nguvu. Tunaenda mlimani kuombea ndoa. Ndoa haihitaji kuendewa mlimani. Enda mlimani upokee nguvu. Ukipokea nguvu, amen, utainuka pale na power ya kuassess hiyo roho inapigana ndoa yako na itatulia. Halo. Halo. Yes. Yesu alikuwa anaenda mlimani kutafuta nguvu. Nguvu. Hello. Kanisa tumekuwa powerless. Kukesha hatuko. Maombi ya Wednesday hatuko. Na unapata mtu ako huku tu. Ni story tu. Huku tu. Huku tu story tu. Akijua mmemaliza ndio atakuja waambie, ai, nilikuwa sikuwa najua kama kuna ibada. Hizo ni demons ziliko ndani yako. Na tukitoa watu mapepo, wewe ndio unafaa uwe wa kwanza kutolewa wewe. Sema amen. Sema amen. Wewe unafikiri hii ni huduma ya madhabahu na wewe ni minister. Kwanza nikianza na waimbaji, hata nyinyi viongozi na wahubiri. Hii ni madhabahu ya deliverance. Chochote unafanya katika haya madhabahu, alo, unafanya katika hali ya kufanyia watu deliverance. Sasa ukifanyia watu deliverance, unaona Yesu anadeliver mwanamke mmoja, ananguza vazi la Yesu tu. Yesu anasikia nguvu zimeisha kwa mwili. Wewe unafikiri kuminister, mna minister hapa au watu wabarikiwe waanze kurukaruka wakijazwa na roho? Unafikiri ni nguvu gani zimetoka ndani yako? Na unaenda unakaa idle, comfortable zone. Na unataka tena Sunday tukuje utuimbie. Utakuja hapo upewe mic uanze kuimba. Tuanze kushinda, kwani ni nini imehappen? Watu waanze kusema ume backslide. Si ku backslide, nguvu ulinyonywa na hukuwa na time ya kwenda mlimani upokee nguvu zingine. Haujaelewa, unanielewa hiyo kitu? Si kama ushiona nikiombea mtu nakaa hapa nasikia ni kama si mimi, sijafanya kitu, niko sawa.
Lakini nasikia sina nguvu kabisa, niko powerless. Sasa inabidi nitoke niende nitafute nguvu kupitia magoti, nisipokee tena, ili mwingine kesho akija apate niko sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini mnapata wahubiri wa deliverance hawaendi mbali? Hawaendi mbali kwa sababu nguvu zimenyonywa, zikanyonywa, zikanyonywa, zikaisha, wakabaki bila kitu. Sasa ikabidi wanatoka wanaenda kuzimu, wanachukua nguvu za mashetani, wanaanza kufanyia. Si ati walianza wakiwa hivyo, amen. Hiyo roho wamechukulia hapa katikati, juu mambo safari imewashinda. Bwana sana. Na wakati wewe uko hapo, unajua wewe ni intercessor, unafaa uambie Mungu ubebe mzigo wa mchungaji wako. Kuna watumishi wa Mungu, kuna waimbaji, uwabebe kwa sababu ni ofisi yako. Wangapi hapo wanaombeanga watumishi wa Mungu? Wangapi hapo wanaombeanga waimbaji? Hakuna. Wangapi hapo wanaombea kanisa? Hakuna. Unajiombea wewe mwenyewe, selfish. Sikiza nikusaidie. Wewe kama mchungaji ataanguka kwa ajili yako na hiyo nafasi ilikuwa yako, umshikilie, utaulizwa mbinguni, utaulizwa. Kanisa halingeomba, Petro angekufa na ilingeulizwa, lakini ilijua hii kazi si ya Paulo sasa, si ya Petro sasa, hii kazi ni yetu. Bwana sana. Kuna time inafika, mimi kama Shadrack nifike time siwezi omba, lakini maombi yenu inaweza nisimamisha. Patie Yesu makofi. Hapo ndipo utapata ile roho Ezekiel amesema, roho ya diversion ama roho ingine itangwa ya exchange. Kanisa likilala, ndio anabadilisha spiritually. Saa hii tunaongea mambo ya spiritually, tunafungua spiritually. Tutaenda tulale, ndio atakuja kwa anga. Akikosa hakuna mtu, hakuna any mtu pale, atabadilisha kile mnaomba. Malango hayatafungwa, yatakuwa wazi. Kesho upate malango yote yamefungwa totally. Why? Nini kili happen? Walilala. Amen. Watu wa mji wakalala. Wakati shamba ilikuwa imepandwa ngano, adui akaja akapanda mangungu. Result ndio hizo. Kanisa unapaswa uamke. Hiyo ndoa yako unapaswa uiamkie. Hiyo kazi yako iamkie. Wewe unafikiri, nimekuuliza swali, kwani nani alisoma? Hakuna. Wewe umejaribu, umesoma, kazi hauna. Hiyo roho imeinuka kwa anga yako, lazima uingie kwa anga useme kama nimesoma, nyinyi mapepo umeinuka nisipate kazi, ninawaondoa kwa jina la Yesu, na ukae kwa hiyo anga yako, uhakikishe baraka zako zimekuwa safe. Tunahitaji baraka, lakini hatuko ready ku protect our blessings. Wewe unafikiri hizo baraka unatafuta zinatoka wapi? Baraka zenye unatafuta, amen, zilikuwa hapa duniani, na mwenye alikutangulia duniani ni shetani. Kama una habari, Biblia inasema ya kwamba malaika wakapigana shetani akatupwa duniani. Shetani alienda akachukua zile maeneo zote ziko na utajiri, utajiri wote akachukua. Sasa ndio mnaona ya kwamba lazima tulipe gharama, amen, tuchukue. Na wewe kama umezichukua huko, wewe unafikiria nini? Wewe ushaiona dongi zinapigana kwa ajili ya nyama? Hii inashindwa nguvu, inanyang'anywa. Amen. Kanaanza kunyemelea hivyo. Ndivyo unashinda shetani. Unachukua baraka zako, unaenda unakula, unaweka hapa na unalala. Anakuja unapata zimeenda, uendee tena, urudi tena. Hiyo mzunguko sitaiallow in the house of God. Lazima tuamue our blessings ni kuchukua na ni kuchukua, tukiendanga kwa jina la Yesu. Kama kazi ni yako, unapaswa uichukue. Halo? Msha wanalala, mimi mnaniboa, nyinyi mnalala. Kwani mlikuwa disco jana?
Mlikuwa kwa maandamano? Ha? Bwana sana. Patia Yesu makofi. Shetani before akumalize anaingia kwa anga. Alo. Akiingia kwa anga anaangalia nani ako kwa anga yako. Anga yako umeiweka kiwango gani? Akipata anga yako iko powerless, amepata access ya kuingia. Amen. Anakuharibia pale. Unaanza kuona unashuka. Unashuka. Vitu zinaharibika. Bwana sana. Mwisho unajipata hauko tena, umeisha. Bwana sana. Na nashukuru Mungu kwa sababu katika kitabu cha Amos 3:7 Bwana anasema hakuna jambo nitakalolifanya kabla sijajulisha watumishi wangu na manabii. Juu anakupenda. Sasa zile umeota asubuhi naamuka. Namba 1 ni simu. Nani amenichati usiku? Na umeota ndoto mbaya. Si ukiamuka kwanza ujiite kama mkutano kwanza ufikirie ndoto zenye umeota Rosi. Sawa. Kwanza upigane nazo alafu uende kwa simu. Patia Yesu makofi. Tumeelewana? Kuna kitu unapata? Juu hiyo kazi uko nayo tuliitoa. Kwa kweli tunasemanga mayo ni mansau, yaani katika meno ya ndovu. Hapo ndio tulitoa hiyo maisha yako. Amen. Na wewe unakaa tu nde pastor akuombe, amekufunza maombi. Unataka tu bado pastor aendelee kukuombea. Ambia mwenzako no mpaka wikalilie. Mwambie no mpaka wikalilie. Naelewa hiyo? Ushaona kifaranga? Sikikaa na mama yao na hiyo kuwakalilia hiyo, sawa? Sawa, unaelewa? Ndio. Unakula. Sawa. Sasa inafika mahali kanakuwa kubwa, kanaanza kujifanyia. Sawa? Sasa na wewe umekuwa mkubwa, lazima uanze kufanya nini? Kuikalilia. Ndio mwenzako kuikalilia. Bwana sasa. Sheila, ungekuwa unajua kuikalilia, sikufichi, ungekuwa unacheka cheka ovyo, ungekuwa mbali saa hii. Patia Yesu makofi. Haleluya.
Lazima church tukatae life nyingine tunaishi. Tunaishi kwa hizo life kwa kupenda kwetu, tusilaumu mtu.
Na leo ukikuja uniambie kazi imeisha, utaniambia imeisha ukifanya nini? Hiyo ndio sheria. Sawa. Tumekuombea mke wa mchungaji, ulikuwa mgonjwa umepona. Ukituambia ugonjwa umerudi, utatuambia umefanya nini hiyo ugonjwa irudi. Hiyo ndio barabara basi. Unaelewa?
Kwa sababu Yesu anasema walipofunguliwa walifunguliwa kabisa. Amen. Lakini Yesu akasema na shetani akitoka mtu anaendanga kuzunguka nchi kavu, nirudi nione kana kwamba nitapata makao.
anasema wacha
Akipata makao anaenda anachukua zingine saba kali kuliko yeye,
zinakuwa 1 plus 7 kali zaidi, hadi inakuwa mbaya. Ngoja nasema. Kwa hivyo ukiona Yesu amekukomboa leo Mwangi kabisa. Ukiona hiyo shida imerudi tena, before utafute mchungaji, kwanza tubu, juu wewe ndio umefungulia shetani akarudi. Akipata wewe ni muombezi, umezingirwa na damu ya Yesu, ataingilia wapi? Si hakuna. Tuache kusema tunashuka,
tunashuka kwa sababu ya ulegevu wetu wa kutafuta Mungu.
Eh? Yes. Ukiona maadui wameanza kukuja, umelala. Unasikia karibu? Karibu unasikia? Ukiona maadui wameanza kukuja umelala. Na ndio sababu hiyo ndio results. Kwa ibada iko kanisani, unapiga tu mangoto tu, si unaendelea tu kulala tu. Ndio mwenzako ushindwe. Mwambie ushindwe. Bwana sana. Patie Yesu makofi. Kama neno imetuambia wazi, malango hayatafungwa surely. Utukufu wa Lebanon utanyonya matiti za ulimwengu, uzao wako utakuwa maelfu. Si nimesoma hiyo neno? Niko hapo.
Sasa shida imetokea wapi? Mambo yaharibike, na Mungu amesema hayatafungwa, uzao wako utaongezeka. Mbona kumeanza kutokea minus kwa kazi yako? Something wrong. Ambia mwenzako something wrong. Wacha kuniangalia, utigize umwambie something wrong.
Something wrong is wrong.
Na umwambie ni wewe, si mtu mwingine. Yes. Kama unakuwa na uwezo wa kudanganya mchungaji, surely. Mwangi. Hello pastor. Niko kwa gari na saa hiyo uko kwa disco kwa mfano. Sijasema unaendanga kwa disco. Bwana sasa. Tunajaribu kupigia mtu simu. Bwana asifiwe. Amen, amen. Ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa mahali hapafai. Sema amen. Simama kwa nafasi. Kama umesikia. Na kuonanga TikTok wenye una dance nyimbo nyimbo sana. Na hapa church huwezi dance hivyo. Mwangalieni TikTok ule. Anaweka simu. Kana dance mpaka unaona kanataka kuanguka. Eh? Na hapa church hakuna ng'o. Lakini leo nimeona amejaribu amedance. Bwana sasa. Si tutafute uso wa Bwana watu wa Mungu. Simama kwa miguu yako. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are